Hello, welcome back to my channel. Habari zenu, usisahau kusubscribe. Leo
Don't forget to subscribe.
Allah Allah Allah.
usisahau kusubscribe. Leo
Don't forget to subscribe.
to subscribe. To subscribe. Okay, leo nimewaleteeni sister yangu, nimekuja kumtembelea, kwa hiyo nataka anieleze kitu kidogo kuhusu biashara yake. Nataka nieleze kuhusu kuchora piko na hina, changamoto zake, faida zake. Karibu dada yangu.
Thank you. Yes, kwa majina naitwa Maya. Hi guys. My name is Maya. Naishi Nairobi but my hometown Mombasa. Raha. Yes, tuache hayo. Na mimi kazi zangu kuchora, kupamba, yani yes, kupamba, kuchora, yani ni kazi ambazo za upambe, vitu ambavyo hufanywa kama kuchora ni pambo ambalo watu hufurahikia hasa sana sana Waswahili. Wanavyosema wenyewe Waswahili wanachorana piko, hina, ni upambe ambao unavutia, au si?
Sasa hasa Mombasa.
Hasa Mombasa. Lakini siku hizi watu wengi wanafanya hilo pambo, si Waislamu si nani, kila mtu anafanya hilo pambo kwa sababu ni pambo dhibiti, au sio?
Kabisa. Hiyo kupamba na kuchora ina changamoto zake zenye huwa unapata, ama ni rahisi tu kinama vile ukichora?
Changamoto zake zipo kwa sababu kuchora kwenyewe ni kazi, kazi ambayo mtu inaumiza hata mgongo kuinama. Changamoto zake zipo, unaweza pata mtu ukamchora, maybe hakupenda yale maua, akakwambia ah, dada, mimi sijapenda yale maua, so nataka mimi sijapenda hivi, nataka hivi, so huna budi wafuta, lisilokuwa budi hutendwa, so wamfuta wewe ya hubidi, so wewe huna lile la kufanya kwa sababu ni customer kila siku.
Bidi
Customer wanavyosema mteja mfalme. Ndio maana vile hata mtu akwambia hujanichora vizuri ama hujanipaka makeup vizuri, hii sijapenda, hii nimependa, so huna budi utafanya tu, utamfuta, utachora ama utapamba, kwa sababu mteja kila siku ni mpambe, au vipi?
kabisa, alafu na faida zake.
Faida zake, yani faida, ukifanya kazi yako vizuri unapata maarufu nje, una yani na kuzungumza, unajua kuna kuongea pia na macustomer, kuongea na wale watu wanaokuja kufanyiwa hiyo kazi. Kitu cha kwanza kwenye biashara, wenzangu, nawaambia ni mdomo. Mdomo na tabia inayovutia wale wa macustomers, tamu unaovutia wale wateja, unavyojua kuongea na wale macustomer, kila nia, yani aina unavyoongea. Yes. Na faida nyingine ya kuchora, kupamba, raha yake ni unapata pesa papo kwa hapo, yani unajilipa hapo kwa hapo. Ila changamoto chengine kidogo kwa hapo, unaweza kuwa labda umejipanga, wajua nimempamba huyu maybe 2000 ama nimemchora huyu maybe 1500, kisha mtu kwa hapo anakwambia sina pesa, sina pesa, nielewe nina 1000, ama sina pesa nielewe nina 500, nitakulipa kesho ama baadaye. Huwa roho yako inarudi chini sana. Yaani hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo sijaitaja, inaumiza sana.
Asante. Kwa hiyo utatuonesha design zako tofauti tofauti za maua ama utanichora kidogo?
Yes, nitaonesha sahi time, muda uruhusu, ila napatikana Nairobi South C, kuchora, kupamba, mkitaka mazuri mazuri ya Uswahilini.
Udi.
Udi udi from Maskati Omani huko, udi shutu
Udi ndo huu at 500 bob Kenya shilling. Huu ndo udi wa kutoka Oman, wanukia ajabu ajabu ajabu.
sana sana sana, harufu yake mashallah.
Vumba majumbani tulimalize na udi wa Oman.
Tena Shombo achia samaki mpo, achieni samaki shombo. Hehe.
Kwa hiyo comment below kama unataka udi at 500 shillings.
Yes, karibuni sana kwa kazi zangu. Mkitaka mazuri yoyote, just follow me kwa Instagram, Lemaya Maya Heena Artist. Ciao.
Please don't forget to subscribe, comment, share and
Subscribe.
like.
Ciao.